Mheshimiwa Rais anajua wazi wale jamaa kule bana, kuna vile kwa sahihi hatuingiani. Anajua kabisa hiyo kitu Mheshimiwa Spika. Ndio maana hata Kindiki anapoa kibarua usiku na mchana kuita watu kwa nyumba yake huko akiongea na watu wa viongozi wa huko, lakini bado mambo hayaingiani. Lakini bado Mheshimiwa Rais anataka kwenda huko hiyo eneo kichwa kichwa. Zangu upande wa kulia na kushoto, mjambo. Kwanza mimi nitaanza na hii mada ya rais na mlima, alafu nitakuja kwa hii. Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema hivi Mheshimiwa Spika. Mimi kwanza rais kwenda mlima kule, mimi naona ile ni ziara ya kisiasa, si ziara ya maendeleo. Ile mimi kama Mkenya naona ile ziara ya rais kwenda mlima ni ziara ya kisiasa na ni ziara ya kuonyeshana ubavu kati ya Mheshimiwa Rais na aliyekuwa former deputy president. Maanake hapo nyuma former deputy president mwenyewe alisema wazi, huyu jamaa asije hii eneo, ametusaliti na ametuonyesha madharau yenye hatujaionyeshwa. Na kitambo tulikuwa wajinga, anakuja na Biblia hapa tumeona mtu mzuri, kumbe ni tapeli. Alisema wazi kabisa, akasema kama Martha Koome atatolewa. Na pia kulingana na matamshi yake alikuwa anajaribu kusema gani venye pia yeye amesalitiwa, vile alisalitiwa alisema na rais na mwisho akamgeuka. Ni kama alikuwa anajaribu kutuma hiyo ujumbe pia kwa wananchi wa upande huo wa mlima. So Mheshimiwa Spika, mimi nakumbuka hapo nyuma kidogo, baada ya kuwa Uhuru alikuwa patani na Raila, ingawa alikuwa commander in chief, alikuwa nayo mamlaka ya kwenda Nyanza whether Raila anataka ataki, lakini sababu Uhuru alikuwa na ile leadership kwa roho yake, yani anaona pia yani hajakana mimi mtu mmoja niende pale, sasa nina hiyo uwezo na all the machineries ya government, naweza enda Nyanza whether watu wa Nyanza wanitaki ama Raila anitaki, na nikafika before hiyo Handshake Brothers. Lakini Uhuru alikuwa haendi hizo ziara sababu ya nini? Si eti hawezi fika pale watu wa Nyanza wana vifua, lakini alikuwa anaona mimi mtu mmoja niende pale na mimi kitu kingine itokee pale watu waumie wengi ambao ni ma innocent. Lakini sababu ni kiongozi, ana ile roho ya uongozi ile na anajali wananchi wenye anawaongoza, alikuwa anasusia hizo ziara za kwenda Nyanza mpaka ikaenda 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 wakakutana na Handshake Brothers, yeye na Raila ndio akaanza kuzuru hizo maeneo za Nyanza kulingana na hiyo historia yenye ilikuwa mbeleni. Lakini Mheshimiwa Spika, huyu Mheshimiwa Rais anajua wazi wale jamaa kule bana, kuna vile kwa sahihi hatuingiani. Anajua kabisa hiyo kitu Mheshimiwa Spika. Ndio maana hata Kindiki anapoa kibarua usiku na mchana kuita watu kwa nyumba yake huko akiongea na watu wa viongozi wa huko, lakini bado mambo hayaingiani. Lakini bado Mheshimiwa Rais anataka kwenda huko hiyo eneo kichwa kichwa. Sasa unajua na tunajua tu Riggy G pia ni kichwa kichwa. Sasa imagine Mheshimiwa Spika, viongozi kama wale kulingana na joto ya kisiasa yenye kwa mlimani, sisi kama Wakenya tuna expect nini pale itokee? Tuambieni ukweli tu. Pale kama kutatokea vurugo na ubabe wa kisiasa, hakuna maendeleo yote inapelekwa pale Mheshimiwa Spika. Ile ni kuonyesha ubabe wa kisiasa.
Najaribu kusema hakuna information, lakini naona nasumbua maneno nani.
Unaweza kuwa unazungumzia kitu ikawa ni kama hate speech, lakini kwa ufupi, sisi watu wa mlima huwa hatuna vita. Na kama kungekuwa kuna vita, Raila ameenda mara ngapi na mnasema nachukua? Sisi tunajua hii ziara za Ruto anapokuja huko Mount Kenya yote, hata Kiwete atakuwa na shilingi mfukoni. Hata Kiwete atakuwa na shilingi mfukoni.
Thank you.
Sasa akuje kabisa mara Akuje mara nyingi.
Hata mara 30 akuje.
Thank you Mheshimiwa Spika.
Naomba
Wacha amalize bwana, na sisi tuchangie. Wewe umeongea.
Mheshimiwa Spika,
John huwezi kuintimidate kwa sababu umeniambia dakika zimebaki, naweza kupenda information na wale wamebaki. Maana mkono wako ndio nimeona mkono wa Midiwo na wengine naweza peana information. Kuna nini
Amepigiwa kura, unaambia rais usikuje mlima. Hiyo ni kiongozi wa aina gani?
Mada ni nini?
Hiyo ni hate speech. Unaambia rais aende namna gani? Ambaye ameapishwa mbele yao
Nilikuwa nakuja hapa kujihandle lakini.
Hello.
ati usikuje hapa. Wewe kwani kwenyu ni wapi?
Tutaongea, ngoja kidogo, niko njiani.
Pia nyinyi mseme kwa watu.
Sawa mama, niko njiani nani sio.
Asante.
Thank you, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, mimi siongei hate speech. Mimi naongea yani kitu, naongea kama Mkenya mzalendo mwenye ninaona viongozi wetu venye wana run siasa zao za Kenya, ambao pia mimi kama Gen Z hainifurahishi, ndio maana tulioccupy parliament.
Naomba umalizie.
So Mheshimiwa Speaker, mimi nikisema hivyo naja kusema hivi, kama aliyekuwa majority leader Kimani Ichung'wah akanyagi kwao bara, eneo bunge yake yenyewe akanyagi, hata sijui NGCDF anaganya vipi huko
Wind up.
Kwa sababu ya nani?
hiyo eneo ya huko. Kwa sababu ya nini, Mheshimiwa Spika? Kwa sababu ya huu former deputy president alivyosalitiwa na hiyo eneo hiyo, ndio Mheshimiwa Rais atakwenda huko huko kichwa kichwa.
Hiyo tafadhali. Tafadhali zamu yako imeenda, nimekupa dakika 3.
Asante sana. Nikimalizia Mheshimiwa Spika, hii mambo ya
Kwa hiyo ni kuna zingine nimekupa dakika 3.
sawa, sisi tunaomba amani, Mheshimiwa Rais aende kule, na akienda kule mimi naomba kama kijana yeye aende kule na ziara maendeleo, asiende kule na kujipiga kifua, oh, alisema sitafika hapa, nimefika mlima sijafika. Hizo asiseme hizo jameni.
Asante.
Aende na maendeleo na aongee kama kiongozi wa taifa na kwa matamshi za lugha za amani, na tutashukuru kama kutatokea na chochote huko mlima.